Bwana, hii ni Kiswaga Media, mimi ni sports commentator. Tumekutana tena hapa kuzungumza michezo. Najua hapa ndio sehemu sahihi kweli kweli ambapo michezo inajadiliwa kisayansi na mafundi wa kandanda tunakutana hapa. Nipo na chambuzi la system Godfrey Mlanjize kutoka pale Mjini FM, ni mmoja wa mchambuzi ambaye anafanya vizuri sana, na hapa tutapata kusikia au kuweza kutazama kilichotokea Dar es Salaam Yanga Afrika baada ya kupata kipigo cha magoli mawili dhidi ya National Al Ahly, mabingwa wa muda wote wa Afrika. Godfrey, ni aje ndugu yangu?
Mambo poa.
Safi bwana.
Long time ago.
A long time ago. No see you wenyewe nakwambia America.
Yeah,
Mambo mengi yanatokea mjini hapa.
Of course.
Tambo ni nyingi sana. Wanasema Dar es Salaam Yanga Afrika ni kama wamejipata, lakini kule walipoenda bwana wameingia choche mabubu.
Wa kujipata, Kujipata ni wapi?
Changamoto ilikuwa ni nini?
Unajua unaweza kuwa umejipata.
Ndio.
Kuna msemo mmoja huo wa wahenga wanasema Unaweza ukajikuta unawaongoza.
Ndio, wahenga. Ndio.
Yaani wewe unakuwa wa kwanza kwa wale ambao wenye uwezo zaidi ya kwako au chini ya kwako.
Ndio. Kwa kawaida
Lakini ukikutana na wenzako wenye uwezo zaidi ya kwako huwezi kuwa wa kwanza. Yeah, kwa hiyo
Kwa hiyo kilichotokea jana kama umekutana na watu ambao wana quality kubwa, kwa hiyo kwa wao uwezo wao kuonekana ni wa kawaida.
kwa mfano Young Africans walikutana na Mashujaa, piga mtu goli 6
Watu wakaondoka na ile imani kwamba wakienda kule wanampasua Ahly, sababu Ahly pia nasa anasuasua kule kwao.
Unajua Saidi 70 goli zikizidi zikianza kufika kuanzia tatu huwa tunaziita vyovyote Mimi huwa naziita kipigo cha mburukenge, ita utakavyoita.
Ndio. unavyotaka wewe.
Kwa hiyo waliwapiga Mashujaa kipigo cha mburukenge, wakajua Al Ahly ni Mashujaa.
Yeah. Kwa hiyo ni kama walikosa heshima au waliona kwamba Ahly sasa hivi wana changamoto pia wafanye vizuri, wamefungwa mechi ya ligi pale Egypt Premier League, au pia hii iliwagea confidence baada ya kuwafunga Mashujaa.
No, tactically, technically Young Africans walicheza vizuri, hawakuwakosea heshima. Pedro Gonçalves mtaalamu ali approach game vizuri sana kwenye kipindi cha kwanza. Kuna watu wamelalamika sana kipindi cha kwanza first 11 bila Pacome, Pedro Zouzoua, Prince Mpumelelo Dube, Mudathir Yahya, wachezaji ambao ni tunaita regular starter, sio tu regular starter, lakini pia huwezi kumwacha mchezaji mwenye daraja la Pacome nje.
Bila Dube. Starter,
Tunaita ni tactical arrogance ya Pedro Gonçalves. Na watu baada ya Al Ahly kumfunga Yanga magoli mawili, nimeona tena wameanza kumlaumu kocha kwamba kwa nini hajamwanzisha Pacome Zouzoua. Saidi 70 ile mechi alikuwepo Pacome Zouzoua, alikuwepo Mudathir Yahya kipindi cha pili, alikuwepo pale Prince Mpumelelo Dube, lakini bado watu wakapiga chuma. Kwanza sifu defensive discipline ya Pedro Gonçalves, namna ambavyo aliingia kwenye ile game, aliwasoma Al Ahly. Unajua Al Ahly jana walimkosa striker wao kiongozi Benshaki, unamjua Balala, si ndio?
Yeah, fundi.
Walianza na Zizu. Zizu jana ubavu Trezeguet, Imam Ashour alikuwa anaibia kama false number 9, lakini anashuka mpaka kwenye number 10 pale.
Babu Zizu, Trezeguet, Imam Ashour anakuja kama
Ukiangalia pia alianza na Marwan, kijana mdogo sana yule.
Ambaye amemsajili dirisha dogo ile mwezi Januari.
Al Ahly ilikuwa na wachezaji tuseme asilimia zaidi ya 60 mpaka 70 wachezaji wake hawakuwepo. Hussein El Shahat hakuwepo, hakuanza kwenye mchezo, si ndio?
Kwenye mchezo.
Unaweza ukashangaa, lakini namna ambavyo Pedro Gonçalves kwenye makaratasi alianza na 4-4-2.
Yeah. Lakini wanapokuwa wanacheza ni watano, wawili, watatu.
Wakianza kucheza watano, wawili, Watatu, na namna ambavyo walikuwa na place pia umbo linabaki vile vile, watatu wana place Maxi Mpia Nzengeli ubavu wa Allan Okello ubavu mwingine katikati, Depu.
watatu. Allan Okello kushoto. Depu.
Chini yake kunakuwa na Duke Abuya pamoja na Mohamed Damaro.
Duke Abuya, double pivot. Damaro.
Nyuma huku ndo unakutana na center back watatu, mafullback wawili, Mwenda pamoja na Shedrack Boka. Nini ambacho aliki aim? Alisoma strengthening, uimara wa Al Ahly. Uimara wa Al Ahly upo kwenye maeneo ya pembeni.
Frank.
Ukimwangalia Mohamed Hani, nenda kwenye anaitwa Kuka, fullback ya kushoto, huwa wanapanda juu, wanaenda kutengeneza overload.
Mohamed Hani.
Then juu kunakuwa na wachezaji wawili pembeni, wawili pembeni. Katikati hapa ndo huwa anazengea zengea Benshaki, lakini hakuwepo jana. Alikuwa anazengea zengea nani?
Trezeguet.
Sio Trezeguet. Trezeguet alikuwa pembeni kule kule. Hata magoli yake mengi amefungia pembeni. Huyu Imam Ashur, ingawa eneo lake hakulitendea haki vilivyo, pamoja na kutoa ile pasi ya goli, ndio ile assist.
Imam Ashur. Ya goli, assist,
Upande wa kulia kulikuwa na Zizu pamoja na Kuka, si ndio? Sasa zile pande zote Pedro Gonçalves akaenda kuzifunga space.
Yeah, upande zote zile za National Area.
Yes, za National Ahly. Kwa hiyo ukawa unaona walikuwa wanacheza cheza kipindi cha kwanza, mimi naweza nikasema baada ya zile dakika 7 za kwanza, then rudisha dakika 15 zile zile za kipindi cha kwanza, unaona game ikahamia kwa upande wa nini?
Lakini Mlanjize,
Wa Yanga.
Yanga walikuwa timu bora kwenye kutengeneza nafasi kwenye dakika hizo zote kabla ya kufungwa goli. Walikuwa bora kwenye kutengeneza nafasi. Utakumbuka Allan Okello alipiga ile chuma kama na kevu, almost iwe goli.
Yes, alikevu ile.
Lakini pia Maxi Mpia Nzengeli pia alipiga on target.
Nzengeli,
Unadhani Dar es Salaam Young Africa ilikwama wapi? Kwamba kwenye quality ya wachezaji, kwenye kushindwa kuconvert nafasi, au hawakuwa na ukatili mbele ya goli?
Jibu rahisi tu, kwa lugha rahisi pia ni quality ya wachezaji. Yaani Maxi Mpia Nzengeli ukiwa tunasema ukiwa relate na wachezaji wa Al Ahly ni vitu viwili tofauti, mbingu na ardhi.
National, yeah.
The likes kwa nani, kwa bila kumkosea heshima alikevu vizuri sana Allan Okello, Depu kwenye eneo la ushambuliaji ni quality, ni mbingu na ardhi.
Allan Okello.
Yani ndo hapo sasa
Kwamba Depu ni quality ya kawaida.
Depu ni mchezaji kwetu sisi tunaweza tukasema Bado mimi bado pamoja na kuja kufunga goli na kuassist, bado sijamweka kwenye mchezaji ambaye anaweza akaa hatari, kwa sababu ni one game na amecheza na Mashujaa.
Kwa ligi yetu ya nyumbani. Kwenye quality, kwa ushindani wa Afrika Tukimwona Depu akaribii kwenye zile level za kina Fiston Kalala.
Tunasema ashakum si matusi, tema mate chini Saidi Sabini, tema mate, tema mate chini. Huwezi kumfananisha Depu na Fiston Kalala Mayele.
Lakini sasa wanasema ametoka Ulaya, Poland.
Kutoka Ulaya, Saidi Sabini, Depu tunasema ile grafu yake inashuka, sio inapanda.
Kwa sababu kama hauwezi watu wakakuachia kama ni unapanda juu.
Yeah, Depu unajua na miaka 20 na ngapi? 26.
Ndio.
Kama una miaka 26 umetoka ligi kuu Ureno, then ukatolewa kwa mkopo, manake kiwango chako Sio kilishuka, kiwango chako watu walikuwa wanataka uendelee kudevelop, upate time, kwa sababu kule alicheza mechi zaidi ya mingapi, si 20, kafunga goli moja.
Kilishuka.
Kwa mkopo pia hajafanya kitu. Ameenda Poland mechi 9 goli 1, si ndio? Poland, ligi ya Poland mechi 9
Wenyewe huwa wanaziita hizo ni farmer ligi. Ligi za wakulima huko Ulaya.
Yes. Ndo kina Jobe wametokea huko, so wamekuja hapa. Kwa hiyo Jobe wale wale Dula kumuita Abdalla. Akiwini, yes, ni jitihada zake. Na tukumbuke Depu ni pendekezo la kocha Pedro Gonçalves, si ndio? Kwangu mimi bado naendelea kumpa muda, ingawa naona movement nzuri. Ni mchezaji ambaye anapenda kucheza long striker, energy, powerful.
So style moja kama Dube anavyocheza Prince.
Hapana, wako wa ni tofauti.
Dube anaweza kuretain Kuretain football, anaenda kwenye position tofauti.
Mobile. Yes, anaweza kuretain football, ni mobile kwenye eneo tofauti, anaweza kucheza link up play na vitu kama hivyo. Kwa Depu sio mchezaji wa namna hiyo.
So jana kilichofanya Yanga akose matokeo kipindi cha kwanza ni hiyo kukosa quality ya wachezaji.
Yani quality ya wachezaji ndio ambayo iliamua. Ukiangalia nidhamu ya kiulinzi ya Yanga ndani ya dakika 45, achana na zile dakika 4 za nyongeza. Tukumbuke walifungwa kwenye dakika 4 ya mwisho.
Za nyongeza.
Jana pale Mjini FM nilisema Al Ahly ni Al Ahly, unaweza ukajilinda kwenye dakika 10 Lakini sekunde moja wanakuadhibu, si ndio?
wao wakaconvert
Angalia kile ambacho kimetokea, zile one touch, two touch za Zizu pamoja na Mohamed Hani. Mohamed Hani yuko kwenye half space, ana curve ule mpira, si ndio?
Lakini wanasema lile goli ambalo Yanga wamefungwa la kwanza ni goli la kimungu.
Hakuna goli la Mungu pale.
Wanasema kwa maana kile kimo cha Israel Mwenda yeye kupendwa kwa vile, kwa sababu watu wametumia ufupi wa Israel Mwenda kufunga lile goli.
Hakuna goli la Mungu.
Kwamba Ahli waliwasoma Yanga, beki wao wa kulia ni mfupi, kwa kama watatumia mpira wa juu, aerial ball, wanaweza kuconvert nafasi.
Sio goli la Mungu, Saidi Sabini. Ile ni quality ya Mohamed Hani kuanticipate kwanza mazingira.
Yeah, kwenye kupiga ile
Unaona alivyodribble mara ya kwanza, akanyanyua kichwa juu, then alivyonyanyua kichwa juu akashusha chini, then akaupiga ule mpira, naita ni traveler pass.
Yeah, traveler.
Sijui unanielewa.